Mambo vipi ndugu zangu? Nimeomba kwa heshima na taadhima niwape update kuhusiana na issue ya Feisal Salum Abdallah Feitoto. Nakumbuka niliposti kwamba Feisal to Simba ni done deal, na ilikuwa hivyo kabisa 100%, ama tuseme 98% Feisal to Simba was a done deal. Waliohusika kwenye ile deal, samii taarifa nilichukua ama nilipewa kutoka kwa a credible source ambaye namwamini, na taarifa akinipa huwa na post kama zilivyo. Na taarifa kuhusu Simba ni mara chache nakosea kwa sababu napata kutoka kwenye credible source. Nafikiri EFA ndio itakuwa ya pili ukiachana ile ya Gomez. Kilichotokea, naomba nieleze scenario ilivyo kama ilivyo. Kwanza, deal ya Feisal Salum kwenda Simba, terms kati ya mchezaji na klabu it was done. Kila kitu kati ya Simba na mchezaji ilikuwa sawa kabisa, it was done kwamba dogo ataenda kucheza Simba na alikubaliana na kila kitu na Simba Sports Club. Simba ilitakiwa wailipe Azam FC kiasi cha dola milioni 1.5 ambayo Azam walikuwa wanataka. Kwenye mkataba wa Feisal una buyout clause, ndio hiyo dola milioni 1.5. Kwenye mkataba wa Feisal pia kuna kifungu ambacho kinasema Young Africans wanabidi wapate bilioni 1 kama Feisal atauzwa ndani ya Tanzania, bilioni 1 za Kitanzania. Hizi timu zetu Simba na Yanga zina, unajua, ukiachana na matajiri, zina watu ambao timu zikifungwa wanaumia. Kuna unaweza kukuta kuna maafisa wakubwa wa jeshi ni Simba Yanga, kifungwa na yanaumia. Kuna matajiri wengine wengi wakubwa ambao hawapo katika hizo timu, lakini zikifungwa wanaumia. Kuna wanasiasa wakubwa wenye vyeo vikubwa, hizi ni mashabiki wa timu, zikifungwa wanaumia. Kwa katika upande huo wa hawa watu wa hafidhina ambao ni mashabiki wa Simba ndo ambao waliona iko haja ya Feisal kuja kucheza Simba kama ni mahitaji ya club. Kwa hiyo baada ya terms kati ya Simba na mchezaji kwenda sawa, ilitakiwa Azam sio kwenda kupiga nao story. Azam ni kumwomba account number, akupatia account number, uingize mzigo, kwa sababu mkataba wake una buyout clause ama release clause. Sasa pande hii ambayo ni hao mashabiki wa Simba, unaweza wakaita elite class, watu ambao wana fedha, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wanasiasa, walikuwa tayari kukamilisha kila kitu, kuingiza hizo fedha ili kuweza kukamilisha hiyo deal ya Feisal Salum. Ile siku na post, kama mnakumbuka, before after, baada ya hapo kuna kitu ambacho msemaji wa zamani wa Yanga na Simba alizungumza akasema, Feisal ametumia tiketi ya ndege ya kawaida, kupanda ndege ya kawaida, kwa nini usitume private jet? Yes, tiketi ya ndege ilishatumwa na hakutrain ile siku. Sio kwamba ameumia, ndio maana jana Azam ameachia picha fair na train. Ile siku hakutrain, na kuna baadhi ya program pia kwa mujibu wa taarifa alikuwa asifanyi sababu kulikuwa na uncertainty ya hiyo future. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya kila kitu kukamilika, mpaka mimi naenda kuposti ule muda jioni, ni kwamba tayari confidential information source yangu akaniambia peleka, it's done. Ule mzigo uko tayari kwa sababu player to club agreement iko tayari. Kwa kilichobaki ni kwenda kuingiza ule mzigo kwenye account ya Azam, tutakuwa tumeununua mkataba, mzaji anakuja kusaini Simba na mambo ya ticket, kila kitu tayari. Ndio maana yule msemaji alizungumzia ile ticket kwamba amemtumia ticket ya ndege ya abiria wa kawaida na plani kwa wakati wa Unguja. Sasa kilichokuja kutokea, mkubwa mwingine ndani ya Tanzania, yani nchi timu nyingine kubwa ikapata hiyo confidential information, sababu dogo ni hot cake na ni project ya very good player. Wakashtukia ile issue, wakasema hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Wao waka intervene. Sasa kuna vitu ambavyo huwezi kuvizungumza plain kama plain, lakini tujue tu kwamba wali intervene. Wao wakaambia, sikilizeni, hatupiti kwa njia hiyo, twendeni fair, wekeni mpira kati.
Mwenye uwezo amchukue mchezaji. Dogo anaingia miezi 6 ya mwisho ya kimkataba mwezi Januari. Kwa anaruhusiwa kuanza kusaini pre-contract mwezi Januari. Kwa akaambia kama ni sasa hivi kila mtu kwa uwezo wake mwenyewe apambane. Tusitumie njia hii hapa. Na kama Januari mwezi mdogo akishafika miezi ya mwisho ya mkataba wake, kila mtu atumie uwezo wake ampate mchezaji. Tusitumie njia ya hii huku. Kwa inapita kwa vitu tusitumie njia hii. Kwa wao waliomba fair, wekeni fair, wekeni mpira kati. Alafu tu battle sisi wenyewe kama wenyewe, kila mtu akae pembeni. Mtuache sisi wenyewe kama wenyewe, kila mtu apigane anavyoweza kuhakikisha anampata mchezaji. Kwa ile ni fair kwamba wekeni mpira kati. Ndio kilichotokea. Kwa ilipofika hapo, kwa sababu hizi elite class, hawa watu ambao ni matajiri, wanasiasa wengine, wananyadhifa, wakaona haina haja ya kugombana na ugomvi ugomvi. Kwa hiyo watu wakarudisha mabegi yao, kwa sababu wamesema kwamba uwekwe mpira kati, basi acheni mpira kati uendelee. Kwa hiyo wakawa wamejitoa, watu wamerudisha mabegi yao, dili ikawa limefia hapo. Kwa hiyo ile done deal ile imefia hapo kutokana na issue kama hiyo. Ilikuwa ni deal ambayo ilikuwa inapaswa kuwa executed na watu ambao ni mashabiki wa Simba wako nje tu wanaumia tu na huo mchakato. Lakini wana nyadhifa zao, wengine wana issue zao, ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo deal ile imekufa. Sasa kama mwandishi, kuna wakati I have to take responsibility, kwa sababu unajua unavyoposti vile kuna watu wanabeti ama kuna watu wanaaminisha, wanaweka confidence na vitu kama hivyo, kwa hiyo inakuwa na athari zake. Kwa hiyo tuiane radhi kwa kilichotokea, lakini it happens. Hata John Obi Mikel, wakati sisi wengine tuko zetu huko Malinyi, huko tuko Ifakara, huko tuko Ulanga, huko Lombero, huko tuko Mavimba Minepa, huko tuko Miwangani, tuko Kisawasawa Kidatu huko. Iliwahi kutokea John Obi Mikel alikuwa kila kitu done kwenda Manchester United, lakini deal lilikufa akaenda kusign Chelsea. It happens. Lakini kama mwandishi pia nimejifunza kitu. Siwezi kusema kwamba haijanifundisha kitu, imenifundisha kitu ambacho pia nakichukua nitakifanyia kazi. Lakini pia kwa watu ambao wanafuatilia taarifa, ni ungwana kusema samahani kwa iliyotokea, lakini it wasn't me, haikuwa sijui kuspini upepo, no, huwezi kuspini upepo. Ilikuwa ni issue ya kweli, wanaojua, wanaofahamu wanafahamu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo sasa, mpira upo kati, Azam, Simba, Yanga, yoyote, issue ni hela hapo sasa, shughuli itakuwa nzito.